Mimi watu wapendi ufanyiwe deliverance, maana utakombolewa. Hiyo ndio wanapinga. Ndio maana hata wewe unapinga usikuje Wednesday. Ibada Wednesday ni ya deliverance na kesha ni deliverance. Sasa wewe unazuiwa, na hivi leo ndio nimeanza. Hakuna mtu alijua kwa nini nilikuwa nafunga siku 3 wiki hii imepita. Nilifunga siku 3, niliambia Mungu nataka nitembee na anga sijaitembea nayo. Na jana nimezunguka huku, hamjui nini nilikuwa nafanya. Nilikuwa naambia Mungu nipe huu mji na ukamata huu mji na ukamata huu mji. Hivi natembea, nikifika karibu na nione watu wanakunywa pombe, nasema hii baa nafunga. Napita nikienda zangu. Wajui. Na si shout, hata wanasema Pastor Bwana asifiwe. Na ni walevi. Wanasema Bwana asifiwe, na mimi nasema amen, hawajui. Hiyo Bwana asifiwe hiyo ndio nimewashika naye. Wataisema mpaka washangae. Utaona wanakuja, wewe subiri uone. Wanakuja very juu. Sasa huyu tulikuwa tunaomba apate upako, upako ukamlipua. Sasa ni onyo kwako na kwa washirika wote mko hapa. Be careful kuongea mambo yako ya kanisani. Unless unakaribisha mtu kwa ibada. Jifundishe kuwa na salamu na jirani yako tu. Habari yako mzuri, maliza. Usiweke vikao vikao kuhusu kanisa yako. Learn.